Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa, tunasema tuko Baura hapa tukiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa, mzee wa makamati. Leo tutapata mengi sana kuhusiana na mambo ya tajwidi hapa, ikiwa atajitambulisha majina yake matatu, kisha baada ya hapo tutapata mambo mazuri kutoka kwake. Al-Habibu, karibu kwanza Babu Salaam Online TV. Leo tuna furaha kubwa ya kukupata mzee wa makamati, Al-Habibi Sheikh Ashrafu Wachende, mashallah. Na leo tutapata ukamilifu kwanza majina yako, alafu pili tutaendelea katika yale ambayo tutakayeweza kuafikiwa inshallah. Karibu Habib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Ashraf Othman Chende.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa hapa Kondoa, maeneo ya Kingale. Kule ndo nilipozaliwa, ndio asili.
Kule ndo.
Wazazi wako kule. Basi alhamdulillah, lakini tukisema kuzaliwa, wengine tumezaliwa katika hospitali za Amana kule Dar es Salaam. Wazazi wapo wa Kingale hapo. Alhamdulillah.
Leo tutataka kujifunza kwanza tupate historia yako, namna ambavyo ulivyoanza harakati hizi za makamati na mpaka umekuwa fundi wa makamati. Maanake tumeona umefundisha watu wengi. Hii tasnia ya tajwidi hii ya makamati ulianza vipi Al-Habib?
Walillahi alhamdu, tathnia hii tulianza tukiwa wadogo na katika maeneo ambayo mambo haya yanapatikana kule Dar es Salaam. Kwa kweli walimu zetu wapo kule wametufundisha mambo kama haya na mengine tukajiendeleza, kwa sababu tayari tulikuwa tushapata maarifa na misingi, tukawa tumejiendeleza katika ngazi kubwa tu na mpaka tukafikia sasa tunaanza kuzieleza na kufundisha watu, alhamdulillah. Lakini harakati ndivyo tumeanza tukiwa wadogo kupitia maeneo ya madarasa, kwenye kaswida zile, lakini pia kupitia kwenye jalsa za Qur'ani, kina almarhum Sheikh Yahya Husseini, kina Sheikh Omar Abdallah Mvuni, wote hao ni marehemu, na wengine kama kina Sheikh Al-Hadi, babake Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi. Kwa hiyo utakuta tumefaidika na hawa wataalamu. Kwa hivyo tukafikia mahala basi tukaweza na sisi kujibeba wenyewe.
Lipi la kuambia wapenzi watazamaji ambao wanaokufuatilia kwa wakati huu na hasa wale wenye fani ya tajwidi? Kuna wako ambao wenye vipaji kama vyako wanatamani sana kuendelea zaidi ya pale walivyo. Nini la kuambia?
Niwaambie tu wasibweteke kwa kusikiliza sikiliza kwenye simu, haitoshi, kwa sababu masala ya Qur'ani na makamati ni masala ya talqini. Uonane na mwalimu uso kwa uso, akutamkisha Qur'ani utamke vizuri, lakini pia makamati uweze kuandikiwa hata ubaoni, uchorewe, yaingizwe kwenye ubongo, yaweze kunasa kwa usahihi, kisha mtu ukiachiliwa kusoma watu wanakuwa na starehe. Tuache ile tabia ya kusikiliza. Na wataalamu wa masuala ya makamati wanasema asbabu alqiraa arba, sababu za kusoma ni nne.
Marhaba.
Ya kwanza as-saut, mtu uwe na sauti nzuri ni sababu namba moja.
Yaani hii namba moja, lazima kwanza uwe na sauti nzuri, sio kama ya kwangu Sheikh.
Inategemea.
Inategemea na yenyewe.
Zipo sauti ambazo hata akisema a'udhu billahi inakuwa kwa hiyo unasema hii, lakini mwingine akisema a'udhu anasema huyu haiwezekani, abaki kufanya ibada na mambo mengine ambayo anayaweza.
Ina mvuto maana yake.
Lakini masala ya sauti ni watu maalumu. Hata kipindi cha Mtume Muhammad kulikuwa na watu maalumu. Yeye Mtume ni mtu maalumu, akina Abu Musa al-Ashari ni mtu maalumu, walikuwa wakisoma mpaka hata viumbe wengine wanataharaki kwa Qur'ani yake. Kwa hiyo ni vitu maalum. Kwa hiyo asbabu alqiraa arba'a, as-saut ya kwanza, ya pili almaqamati. Lazima ufahamu hizi maqamati, hizi sauti zikoje, zinapandana vipi, ufahamu kwa majina na ufahamu ladha zake zinatakiwa ziwe vipi, ngazi zake zikoje, ndo almaqamati. Ufahamu hivyo, kisha ndo utakuwa msomaji mzuri. Kwa hiyo utakuwa unasoma unaelewa kwamba hapa nafanya kitu gani. Lakini ya tatu ni at-tariqa.
Ni sababu hii ya tatu. Tariqa ni kujua zile njia za zile sauti. Sasa kwamba ukitoka bayati uingie nini, labda uingie na hawandi au uingie makamu saba. Ukitoka saba uingie nini, labda Hijazi. Ukitoka Hijazi uingie nini, labda Nahawandi. Ukitoka Nahawandi uingie nini, labda Rasti. Wahalum majarra. Kwa hiyo hii ndio inaitwa at-tariqa, na ni jambo muhimu sana. Lakini la nne ni almanhaj. Unatumia manhaji gani ili wewe uwe msomaji? Kwa sababu falaisa almar'u yuladu aliman, hayupo anayezaliwa anayejua, hayupo anayezaliwa anayejua.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima uwe na mtu unayemkalidi ili akutoe pale ulipo kupeleka sehemu nyingine, na hii ndi sehemu muhimu sana. Narudi sasa kule nilipokuwa, kule mwanzo sasa, kwamba haya mambo sio ujanja ujanja na kusikiliza sikiliza ukawa na wewe ni msomaji.
Mwanzo.
Hapana, tusifanye hivyo tu, watu watafute walimu waje wasome. Basi ukishakuwa umesomeshwa, basi utakuwa unafanya vitu vyenye kueleweka na jamii kusikiliza itakuelewa.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Baura hapa katika wilaya ya Kondoa nikiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi, mzee wa makamati hapa Al-Habibi Sheikh Ashrafu, akitueleza mambo muhimu sana. Al-Habibi, kwanza Mwenyezi Mungu akubarikie kwa namna ambavyo umeeleza. Umetueleza kwamba jambo la mwanzo mtu anatakiwa kwanza ajue Qur'ani. Qur'ani na awe na mwalimu sahihi, au sio bwana? Lakini pili, unatakiwa kwanza uwe na sauti katika haya mambo ya makamati haya. Sio sauti ni sauti tu, kuna sauti. Unatakiwa uwe na sauti nzuri, ndio maana yake.
Kuna sauti nyingine kama punda, inna ankara aswati la sautu alhamir.
Lakini la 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 la.
Sasa sauti kama ile hatuwezi kukushauri usome Qur'an, usome tajwidi.
Allahu akbar. Na jambo jingine ukatuambia hapa masuala ya almakamati pale.
Almaqamat
Wengi katika vijana ambao wanachipukia, kama ulivyosema, wengi unasikiliza kwa simu, au mwingine amekariri zile sura, anajua hizi ni sura hizi aya hizi, nikienda kuzipiga kwenye dua pale watu watatetemeka pale, ama sio? Lakini kumbe huyu mtu anatakiwa ajue, asikariri aya wala asikariri sura, ama sio bwana? Anatakiwa awe maamuzi binafsi,
awe na maamuzi binafsi kwamba leo nitasoma nini bila kumkopi mtu. Tayari mtu kashakusaidia kule, umefika mahala sasa na wewe sasa uwe na vya kwako unasoma ili watu waige.
waige hapo. Allahu akbar. Sasa mimi nitataka kujua na wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia mubashara kabisa hapa, zile katika zile sauti zile, katika mpangilio wa sauti unaanza na sauti gani na inasomwaje, na ukitoka hapa ili sasa uonekane ni msomi, kwa sababu hii ni moja katika vibwagizo ambavyo utakavyovionyesha. Lakini mtu asiridhike na kusikiliza Babu Salaam vile utakavyofanya, maana anatakiwa atafute mwalimu ili aweze kujifunza zaidi ya hivi ambavyo unavyozungumza. Walau utupe muktasar, walau kwa dakika 5, namna hii hii unatakiwa usome sauti kadhaa, hii unatakiwa sauti kadhaa, na hii inaitwa hivi na hivi na hivi. Karibu habibi.
Shukrani sana kwa swali zuri. Kwanza tufahamu aina za makamati. Aina za makamati ni 7 na tunaweza kuongezea pia 8 kwa ulimwengu wa sasa, lakini zamani katika daula Abasia zilishia 8, zilishia 7 ambazo tunaweza tukazitengeneza kwenye neno fupi tukasema sunia bisihrika. Haya ni maneno mafupi ambayo yanakusanya herufi zinazowakilisha hiyo jina la nagma. Sunia bisihrika. Sunia kwa sadi ramzun li maqami saba, wanunu ramzun li maqami annahawandi,
Marhaba.
wal ainu ramzun li maqami al-agam,
Allah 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 Allah.
والباء رمز لمقام بياتي،
Bayat.
والسين رمز لمقام راست، والراء رمز لمقام راست، سين بسحرك، والسين رمز لمقام سيكا، والكاف رمز لمقام بيات كردي،
Marhaba.
الكردي. Kwa hiyo ziko 8,
Ziko nani?
ingawa nagma ziko nyingi, lakini kwa hapa kwa za kusomea Qur'ani ziko 8. Na kwa nini ziwe 8? Ni mifumo maalum. Mwanzo huko katika daula Abasia kulikuwa na dola inaitwa Abasia. Mfalme wa mtawala alikuwepo mwisho mwisho akiitwa Abu Jaafar al-Mansuri. Huyu ndo aloweka taratibu Kwamba Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu yasomwe na nagma gani. Akawaita wasomaji pamoja na timu yake ya uongozi kupanga kwamba Qur'ani lazima iwe na nagma maalum. Basi zikapangwa zikapatikana 7, ambapo hii Kurdi ilikuwa ni sehemu ya bayati, kwa hiyo zikawa 7, na ikawekwa mipango kwamba sasa Qur'ani ianze na bayati kisha imalizwe na bayati, na mtu msomaji asiposoma hivyo alifungiwa kusoma. Kwamba kwa nini hujaanza na bayati? Mfungieni kusoma huyu kashindwa kuiheshimu Qur'an. Kwa hiyo ndo tunaanza na bayati. Na ndo mpaka leo hii utasikia A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Marhaba.
Unasema hii Qur'an anaanza kusoma. Lakini ukianza A'udhu billahi minash shaitani rrajim, eti ndo unaanza kusoma hivyo. Kila mmoja anasema hii mbona kaanza tofauti?
Ya salam.
Hii ni mipango ambayo iliwekwa na huyu Abu Jafar al-Mansuri. Kwa hiyo na nagma ambayo inaanza zina kanuni. Wanasema likulli fannin uslubuhu wa kawaninuhu
Allah.
wa muqawimatuhu. Kila fani ina njia zake na mifumo yake na kanuni zake. Ukisoma nahau na kanuni zake, ukisoma mirathi na kanuni zake, ukisoma balagha na kanuni zake, usul kila kitu kina kanuni zake. Kwa hiyo hata makamati na kanuni. Kwa hiyo watazamaji mnaonitazama huko, kila kitu kina kanuni.
Allah.
Tusisome kwa mazoea tukajiita ni wasomaji. Tusisome kwa mazoea hata siku moja.
Watu wanatakiwa kufuata kanuni.
Watu wafuate kanuni katika usomaji. Kwa hiyo ya kwanza inayoanza ni bayati. Ndio hii tulizoona. Lahir Rahmanir Rahim. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
Allah Allah Allah. Tayyib tayyib.
Unaanza ni makamu bayati. Basi kuanzia hapo kwenye karar kuna jawabu na kuna jawabu jawabu. Lazima kuna ngazi. Kila makamu ina marhala tatu. Marhala ya chini ambapo ni karar, alafu marhala ya jawab kati, alafu marhala ya jawabu jawab ni juu, ambao unapata ngazi 8, na kila makamu ina ngazi 8. Kwa mfano hii bayati
Allah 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 Allah. Tayyib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye hizi ngazi ndipo ambapo unapitia kwenda juu kurudi, na ukikosea tu kwenye hizi ngazi unaweza kujikuta unaingia kwenye nagma nyingine.
Allah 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 Allah.
Na kuna kitu kinaitwa nashaz. Unaweza ukaingia kwenye doti ikawa imepoteza ile mizani yake. Kwa hiyo mtu anasema bana, hapa kama kaenda vibaya. Umefanya kitu kinachoitwa kwa lugha ya kitaalamu nashaz, umekwenda nje na mizani. Kwa hiyo ya kwanza ni bayati. Ya pili katika kanuni kwenye hizi al-maqamatu raisa, kuna maqamatu raisa zile kuu.
Naam. Zile kuu zile.
Hatuhitaji furui hapa. Kuna zile kuu. Kwa hiyo ya pili itakuwa ni maqam as-saba. Maqamu as-saba. Sauti moja amazing sana. Sauti moja inahuzunisha kisomo, inakutoa hapa na kupeleka ulimwengu mwingine kabisa.
Naam.
Hatari sana, itakutoa machozi.
Allahu akbar.
Iko hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
Allah.
Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Umeona amazing ile tu makamu saba.
Na inasomwa kwenye maeneo ambayo itamfikirisha mtu kama haya. Makamu saba impeleke mtu, imtoe pale, impeleke kwenye ulimwengu unaitwa alamur ruhani. Kwa hiyo baada ya saba twende kwa haraka haraka, sika lisali zima. Makamu saba, alafu nakuja makamu ijazi. Nani makamu hazini vile vile. Makamu hazini. Makamu hazini na ndio makamu adhana best duniani ni inayosuni kwa ijazi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ijazi hiyo. Sasa hii inamvuta mtu hata kama swali ukimwadhinia hivi mwezi, moyo unalainika na kuja Tofauti na kusema Allahu akbar, Allahu akbar.
Lazima atakuja msikitini.
Alafu mwisho mtu anamalizia la ilaha illa Allah. Sasa hii mtu anachukia, anakuwa anaona hii haimshawishi. Hizi sauti ni neema. Ni neema, tuzitumie kama neema kushawishi watu waingie kwenye imani, watu waje wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kisha makam Nahawand. Nafupisha fupisha maana yake tukirefusha kipindi hivyo. Nahawand pia ni sautul ihsas, maqamul ihsas wa shuur. Safi sana. Nahawand ni Irani kule, kuna sehemu yetu Nahawand. Wenyewe watu wa kule ndio utakuta wakiswalisha wanapenda penda hii Nahawand. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Anayeswalishwa huku shekhe anasahau madeni, anasahau kama alikorofishana na mke wake nyumbani, anakuwa kwa Allah tu shekhe. Ndio maana ikazi hizi sauti.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko na mzee wa makamati hapa akitueleza mambo mazuri, na hizi ni mpangilio katika miongoni katika sauti ambazo zinazotumika sana katika usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Walilahi alhamdu, tuko tunapata faida hapa. Naamini mpenzi mtazamaji unaendelea kustafidi na mambo mazuri yanayotoka kwa kinywa cha ndugu yangu Alhabibi hapa Sheikh Ashrafu Wachande. Naam, ndugu yangu tuendelee. Naam.
Tayib, baada ya makamu Nahawand, hapa nimesoma kwa taratibu ili watu wapate kujua kiurahisi zaidi, lakini pia kwa upande wa tajwidi unaweza kuisoma mathalan man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha
Tayeb.
wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Umeona Nahawand tamu sana.
Allah Allah Allah, kweli tamu hiyo.
Tamu.
Naam.
Kisha baada hiyo inakuja makamu ar-rast. Rasti neno la Kifursi lenye maana istiqama wal fakhama, mambo ya msimamo. Wanaofahamu huwa wanasoma kwenye ayatul waid, kukemea, ayatul indhar, kwenye kuonya, ayatul tarhib, mpaka kutisha, na tumia rasti. Hata mzazi unapomkemea mtoto au mtu alo chini yako unatumia makamu rasti. Wewe sitaki nikuone unafahamu mbaya. Hii ni makamu rasti Sheikh. Lakini bil asli kwamba mwanadamu akizungumza anazungumza makamu bayati. Katika hali ya kawaida upige story kama hapa tunatumia makamu bayati. Sasa rasti ni ya kukemea. Unapoona zile aya za kukemea, basi fanya kitu cha namna hiyo.
Tayeb, tayeb.
Fanya kitu cha namna hiyo. Kemea wewe. Yusuf a'rid an hadha wastaghfir li dhanbik.
Allah.
Angalia anachokifanya, vurugu zile. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kisha baada ya rasti unaweza kwenda ajam. Unaweza kwenda ajam. Makamu ajam ni makamu almuluki waludhamai, watawala wale, wale watawala watemi wanaimba hizi. Hasa hasa Afrika ndo yetu. Ndio maana inaitwa ajam. Ajam bimaana bi ghairu al-arabi.
Allah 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 Allah.
Hiyo kama hiyo. Wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Tamu ukisikiliza inakupa nguvu, inakupa ushujaa. Maqamul muluki wal udhamaina, inakupa ukubwa. Hiyo baada ya ajami unaweza kwenda sika, maqamul farah, ya furaha. Tala al-badru alaina min thaniyati al-wada wajaba ash-shukru alaina madaa lillah. Wanafikiri mtume anapokelewa kwa huzuni, lazima apokelewe kwa furaha.
Naam, naam, naam.
Hiyo makamu sika. Na kwenye harusi tunapenda kusoma makamu sika hizi kwa sababu jambo la furaha. Usilete zile nakama za huzuni sana. Lakini sika itawale sana. Akina bayati ndio watu wa furaha, hata akina Nahawandi hao watu wa furaha furaha, kuweka jambo sawa sawa. Baada ya sika hizo ni saba hizo. Sasa inakuja makamu al-Kurdi ndio ya nane sasa. Kurdi. Kurdi unajua ikoje? Ni wale wa Kurdi wenyewe kule mipakani Iraki, sijui Turki nini hapa huko mipakani ya watu wanaita wa Kurdish. Sasa wale wa mipakani wanaita wa Kurdish.
Yaani wao wanakaga mipakani.
Sasa hawa wakisoma Qur'an unasikia Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Hiyo Kurdi shekhe.
Kurdi.
Kurdi hiyo.
Ndio nasikia mtu anatoka nao kwenye tajwidi huko. Wala taziru waziratun wizra ukhra ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Sadaqa Allahul azim. Hizo ni makamu nane nimekutajieni kwa haraka haraka. Walillahi alhamdu. Kanuni ndio hii.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hapa katika mji huu wa Baura, walilahi alhamdu, tukipata faida kubwa ambayo hasa mambo ya makamati, na tuko na mwamba hapa. Mwamba wa makamati ndugu yangu Sheikh Ashrafu hapa. Ndugu yangu, tumalizie kwa kuhitimisha kipande darsa yetu hii. Wengi watatamani sasa walau kwa dakika 3 kuisoma Qur'ani, kupangilia kwenye hizo sauti ambazo umezizungumza. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Tayeb.
اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sadaqallahul azim.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikia mambo mengi kutoka kwa ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habibi kutoka Dar es Salaam, mwamba wa makamati. Ndugu yangu, kabla sijamaliza kipindi changu hichi, kuna wako ambao wanatamani kujifunza haya mambo uliyozungumza, mtiririko huu wa makamati, hasa kwenye fani hii ya tajwidi, unawaambia nini?
Nawaambie tu watafute walimu waje. Mimi mwenyewe pia nafundisha, na niseme tu hivyo kwa sababu nafundisha makamati na naandika, njoo na utajaza madaftari yako, utapata na wewe ya kujifunza. Makamati zinaandikwa, sio kusikiliza, zinaandikwa ubaoni. Kwa hiyo tunapatikana Ilala Bungoni, Dar es Salaam pale. Kwa hiyo wakija pale ahlan wa sahlan, kama mtawapa namba basi.
Namba zako za simu zitaje moja kwa moja. Pindi utakapotaja namba zako basi moja kwa moja zitachukuliwa kwa wale ambao ni wapenzi wa hizi fani hizi za tajwidi.
Basi namba yangu ni 0715 053 728. 0715 053 728. Hii namba yangu masaa 24 inapatikana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikia mambo mengi kutoka kwa ndugu yetu Fadhilatu Sheikh mzee wa makamati kutoka Dar es Salaam pale Ilala ndipo anapopatikana. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.